Ajili ya hii ibada, mfalme wa ajabu, neema ya uponyaji wa mioyo, neema ya uponyaji wa mwili, neema ya uponyaji wa mawazo ikaflow mahali hapa. Let your mercy flow in this place, Lord. Even as we praise you, Lord, let your mercy flow in each and every corner of this sanctuary, right from this altar, just like the stream of the river that was flowing in the times of Ezekiel. Let it flow to each and every life that will be represented in this place. May we receive life again because of the grace that is flowing this place. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Because of your power. Ramakanda bazekete, rieketere makanda lababosaya. Let somebody move out of this place today with a testimony. Let somebody wake up and rise to his testimony today. In the name of Jesus Christ, Lord. Let your mercy flow. Let your mercy flow. Neema yako Bwana, neema yako. Funua, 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 funua. Funua, funua, funua neema yako Baba. Maana tunakuhitaji tu wewe Yesu, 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 wewe ni rafiki wa kweli. Tunaunganika na huyu rafiki wa kweli anayeitwa Yesu. Asubuhi ya leo unaweza unganika tu na huyu rafiki wa kweli anayeitwa Yesu. Yeye anayejua hali yako, yeye anayejua mambo ambayo unayapitia. Halabazekata, anaweza kukukumbatia tu tena. Rafiki wa kweli ni wewe Yesu, maana unajua hali zetu zote. Unastahili kuabudiwa Bwana. Hapana rafiki kama wewe Yesu. Hapana mpenzi kama wewe Bwana. Hapana mpenzi kama wewe Adonai. Mimi ninakutaka tu wewe, niunganike na wewe, na